Doto. Doto. Yaani huyu mwanamke kashatoka tayari. Hivi kwa nini binadamu wanakuwa si wasikivu? Yaani huyu dawa yake ipo jikoni inachemka. Kashaenda kuzurura. Kiguru na njia. Mwajuma ndara ndefu. Si msikivu kabisa. Aha. Lakini atakuwa ameelekea wapi? Pengine atakuwa kwa mama Fatuma huyu. Yule ndio shoga yake sana yule. Sasa huyu leo nitamuonesha mimi ni nani. Au mtoshi ukipofu tu yule. Ukipofu umtoshi yule. Nitamuonesha. Ngoja nikamtafute. Ngoja nipite hivi. Hey. Ah! Hey. Yaani wewe leo umeniweza. Umenitembeza leo kutafuta wewe. Ah, we kiboko. Sio kwa Mama Fatuma, sio njia panda, maeneo yote mimi nimezunguka sijakuona wewe. Sasa mimi najiuliza, kati yangu mimi na wewe, ni nani mwanaume, ni nani mwanamke? Na ni nani ambaye amemuoa mwenzake? Na kama mimi ndiye ambaye nimekuoa, sasa kwa nini wewe unisikilizi? Na hata ukinisikiliza kwa nini unizingatii? Ulikwenda wapi? Hmm?
Nilienda kutembea mume wangu.
Nilienda kutembea mume wangu. Unaongea tu kirahisi rahisi. Unapayuka tu. Una miguu ya mbuni wewe kutoka kuzuazula huko kutembea tembea. Au Mwajuma ndaa ndefu wewe. Sasa nisikilize. Nisikilize kwa makini kuingia kichwani humu, yakae humu kwenye bichwa yako yakae. Sio kama mautumbo utumbo yakae kichwani humu. Kuanzia leo hakuna kutoka kabisa kunyua mguu wako, umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Yaani sio tu kukaa nje hapo. Yaani muda wote tunashinda ndani, hata nje hakuna kukaa. Umeelewa?
Nimekuelewa mume wangu. Nisamee.
Kwa hiyo kumbe wewe unafanya makosa. Wategemea nitaomba samahani, nitasamehewa, mume wangu atanisamehe. Sasa iwe mwanzo na iwe mwisho. Hakuna tena kurudia. Na ukirudia nitakuonesha wewe binadamu. Umeelewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Toka hapa. Mwangaji sana. Huyu atanisumbua. Tunapoelekea atanipanda kichwani. Hapa lazima nifanye mpango, niongee na wakuu. Jambo letu lifanyike haraka iwezekanavyo. La sivyo huenda kuna jambo litatokea litaharibu hapa mpango wetu. Lazima niongee na wakubwa, niwasikilize wanataka nini. Binadamu anasumbua binadamu.
Aiye, aiye wakuu.
Kunena wakuu, njoeni nataka kunena wakuu. Haiye haiye wakuu, haiye haiye wakuu, mimi nataka kunena wakuu, njoeni nataka kunena wakuu. Wakuu kutoka mashariki, wakuu kutoka magharibi, wakuu kutoka kusini, wakuu kutoka kaskazini, pande zote nne za dunia, njoeni hapa, nahitaji kuzungumza na nyie. Kuna changamoto, kuna tatizo, njoeni munishauri, njoeni munipe mwongozo, njoeni, njoeni wakuu, njoeni wakuu, njoeni wakuu. Karibuni wakuu, karibuni.
Tumeitika wito, tumeitika wito. Kuna jambo baya sana linataka kutokea. Kiumbe kikubwa sana kimetoka chini ya bahari, kimekuja, kinataka kuharibu mipango yetu, na zimebaki siku 2. Mkeo ametoka nje, amekutana na kiumbe hicho na kimevaa sura ya mtoto, lakini ni kiumbe hatari sana, kinaweza kikaribu kila kitu, kwa maana kina nguvu kubwa sana, kimetoka bahari ya saba. Nadhani unaelewa, nadhani unaelewa. Inachotakiwa mkeo asitoke tena ndani, asitoke tena ndani. Hakikisha, hakikisha nyumba yako ulinzi unakamilika. Hakikisha himaya yako unaizingira, unaizingira, unaizingira kwa nguvu, kwa nguvu ambazo tutakupa. Umesikia?
Ni Tawile, Tawile, Tawile.
Umesikia? Umesikia? Tunaondoka. Hakikisha, hakikisha ulinzi, ulinzi, asitoke, asitoke. Umesikia?
Asanteni wakuu. Asanteni sana. Kwanza kwa kuitikia wito, pili kwa kuibaini shida, tatu kwa kunipa utatuzi wa shida. Asanteni sana, nami nitafanya kama mlivyoniamrisha, nitazingatia. Asanteni. Wacha na mimi nikajipumzishe. Huyu mwanamke lazima tumtoe kafara, lazima. Damu yake inaonekana ni tamu sana, inaonekana ni tamu mno. Ngoja niondoke. Asanteni.
Yaani hiyo siku 7 zishafika. Kwa nini leo uhakika? Hivi si alisema siku 7 ndo tuje mida gani alisema?
Alisema mida jioni jioni twende.
Eh, leo uhakika kwa nyama ningepata nyama mimi ningenenepa maki nimekonda bwana kwa niona hapa.
Nyama? Ah, mimi nataka juisi.
Juisi naipendaga ile juisi sio.
Damu. Mimi nataka damu.